Tutarudi kwenye soka la wanawake na picha iliyopo.
Ndio.
Lakini kwanza nataka uniambie ambacho hasa unafanya wewe ni nini? Kwa mfano umeitwa, umeambiwa bwana Nigeria.
Nini? Yes.
What do you do?
Yeah, asante, na imekuwa ni vyema maana usije kupata nafasi ya kuongea kokote, kwa hiyo imekuwa ni vyema. Mpira ni biashara. Mpira unaporuka kwenye TV, ukiambiwa unaanza saa 10 kamili, ule muda ambao umewekwa unatakiwa utumike muda ule ule ili shughuli zingine ziweze kuendelea. Kwa ndio maana pana coordinator kwamba saa 10 kamili filimbi inabidi ilie, filimbi italia. Hilo la kwanza. La pili, coordinator ni mratibu ambaye yeye anamwakilisha mwenye shindano. Kwa ukiona mechi za ligi kuu hapa au mashindano mengine, ina maana coordinator anamwakilisha katibu mkuu wa TFF au CEO wa bodi ya ligi kwa maana ya utendaji. Majukumu ya kwanza, ukipata uteuzi lazima uconfirm kwanza, yani kwamba bana wewe umeteuliwa kwenda kusimamia mechi South Africa. Lazima useme una nafasi ya kuweza kwenda. Hiyo ya kwanza. Ya pili, watakuuliza tarehe zipi ambazo uko flexible kuweza kusafiri kwenda kufanya kazi. Ukiconfirm, ukipata ticket, kwa hiyo unapofika cha kwanza ni kuvisit uwanja na kuna ripoti unatuma kwamba uwanja umeukutaje. Kwa hiyo kuna maswali yako ni mengi na mengine ni mitego, ina maana usipohakikisha, ina maana unaweza ukaongea kitu ambacho hakina uhalisia. Kwa hiyo uwanja una vitu vingi sana vya kukagua. Ndio maana unafika mapema. Utaangalia pichi, nyasi zikoje, magoli yako sawa, vipimo vyake, si ndio, technical bench, dressing room. Kwa hiyo hiyo inaitwa on arrival report. Kwa hiyo ukifika ile lazima utume mrejesho kwa wale kutuma kwenye shindano waweze kujua. Cha pili ni kujua timu ambazo zinashiriki. Timu tunakuwa na timu tatu. Timu mbili zinazocheza na maofisa naita ni timu, kwa maana referees na commissioner. Kwa hiyo ndio mwenyeji wao, lazima ujue makazi yapi wanakaa. Kwa hiyo mimi coordinator natakiwa niangalie hoteli ambayo watakaa referees na commissioner na assessor na security. Hawa watu ili wawe comfortable kufanya kazi zao lazima wakae sehemu nzuri. Lakini pia ni kujua timu ambazo zinacheza zimefikia wapi na kupanga utaratibu wao mpokezi kuanzia airport kwenda hotelini, siku za kufanya mazoezi na mpaka siku ya mechi. Kwa hiyo siku moja kabla kuelekea mechi ndio tunakuwa na kikao cha maandalizi ya mchezo. Kikao kile sasa ndio kinatoa taswira ya maandalizi ya mchezo yamekamilika kwa kiasi gani, kwa sababu timu zote zinakuwepo, officials wanakuwepo. Kwa hiyo kikao kile mnapeana utaratibu kwamba wewe unatakiwa uondoke hotelini, mechi ni saa 10, unatakiwa uondoke hotelini saa 8 kamili. Inatakiwa ufike uwanjani saa 8:30. Unatakiwa ufike dakika 90 kabla ya mpira kuanza. Kwa hiyo huo ndio muda nimekupatia na wewe mwingi.
Kama unasafiri yani.
Yaani kama unasafiri, yes. Kwa sababu ndio wanasema kazi yetu ni kujali muda. Kwa hiyo time management ndio kitu cha kwanza. Yaani kama huna time management huwezi kuwa GC. Kwa hiyo unawapa utaratibu wenye kikao kwamba police escort itakuwepo nusu saa kabla ya huo muda wa kuondoka na mtafika muda fulani. Kit managers anatakiwa alete vifaa mapema uwanjani labda masaa mawili kabla ya timu kufika ili niwasaidie watu wa TV waweze kupata picha.
Picha.
Yes. Kwa hiyo kama na security officer nitampa access aje akae dressing room kwa ajili ya kuangalia. Kwa hiyo hayo ni majukumu ambayo una kikao cha leo kinatoa picha ya kesho. Kwa hiyo kesho yake usione pale mechi inachezwa saa 10, eh? Inacheza Simba na Yanga saa 10 pale. Mimi nafika uwanjani saa 3 asubuhi. Kwa unakuwa na checklist sasa. Kipi kimefanyika, kipi hakijafanyika unakitekeleza. Kwa mpaka muda timu zinakuja kufika unakuwa umetimiza asilimia kubwa ya mahitaji yako au majukumu yako, na kama kuna changamoto pia unawasiliana na wakubwa wenye taasisi kwamba bana tuko hapa lakini naona kuna changamoto 1 2 3, wanakupa mwongozo wa kuweza kutatua. Kwa hivyo ndio tunavyofanya. Lakini katika mashindano ya CAF mpaka kugawa tiketi, mgawanyo wa tiketi, coordinator anatakiwa ajue kwamba media wako wangapi, waandishi ni wangapi 30.
Wacha. Kwa hiyo zile tiketi unazonipaga unakuwa ushazipigia hesabu.
Okay, kwa sababu ukiwa na mashindano unakuwa ushasema bana mimi na watu wangu watatu naombea wapate. Kwa hiyo unapata zile.
Kwa hiyo hata za timu, kwa mfano kama hii mechi ya juzi ya Yanga na Simba, Yanga walikuwa wenyeji.
Yes. Yes.
Nilikuwa naambia mshikaji wangu Priva nataka tiketi bana. Actually nimwambia Ahmed.
Okay.
Ahmed akanambia bwana sisi sio wenyeji.
Yes.
Sawa eh?
Yes.
Wenyeji ni jamaa. Na kama unavyojua unanambiaga hii mechi ni ya bodi.
Yes. Yes. Ya wenyeji. Yeah, yes, ya board.
Ehe, kwa hiyo bodi inawapa wenyeji and then wenyeji wana.
Wana distribute.
Swali langu kabla hujaendelea.
Ndio. Yes.
Kwa hiyo Baraka, wewe unahongeka? Yaani kuna watu ambao wanataka kupitisha nani kwako ili mambo yao yaende.
Yeah, niseme mimi ni Mkristo. Leo ni Jumapili. Kitu ambacho pekee nakwambia, Mimi ndani ya kazi sina urafiki. Yaani ni washikaji baada ya kazi. Kwa hiyo hata naofanya nao kazi wanajua kabisa huyu jamaa bana kama atajua ninazingua. Mimi ukizingua popote pale na mimi nakuzingua kwenye kazi. Kwa hiyo watu wamekuwa ni waoga kuangalia jinsi ya kuniface. Lakini kutana na mtu bana huko, unajua pia sisi madawati yetu tunapanga officials wengine. Mtu anatoka labda zake Mwanza huko kakuletea zawadi. Sasa zawadi ya nini? Wewe kama mshikaji wangu, baki nayo, lakini mimi siwezi kupokea zawadi yako yoyote, au sio? Kwa hiyo mwanzo toka nimeanza nimekuwa hivyo, kwa hiyo sipatani na hiyo changamoto. Lakini unasikia anasema hii mechi upo wewe bana, da. Hapa pagumu hapa. Basi wanasema pagumu, gumu wake nini? Ah, uko serious sana. Yaani kwenye kazi uko serious. Ambia sawa, tufanye kazi. Baada hapa tutakaa kama tunatoka tunafanya nini tutahenga, lakini kwenye kazi hakuna. Kwa hiyo zana ile moja kwa moja mtu kuniface sijakutana nayo. Lakini nimesema tu huyu mtu bana, mimi natoka nakuja safari bana, nikuletee kitu fulani. Wanaambia hapana, hicho ni cha kwake. Wewe umepata nafasi hii, ni haki yako. Sio kwamba
Hizo pia Baraka, yani mtu kwa kuwa wewe kumchagua anataka kupe zawadi ili uweze kwenda kumchagua tena.
ndo mawazo yanakuwa hivyo kwa wengine kwamba ya labda huyu jamaa au nikimsalimia sana kwenye simu atanikumbuka kwamba huyu mtu yupo.
Crazy.
Mimi nasema kama una uwezo watu watatambua uwezo, kwa sababu hakuna mtu anapenda kufanya kazi mbovu. Kwa hiyo hata wewe ukiwa na list ya watu wako unajua kabisa bana, akiwepo huyu kazi inaenda.
Na kwa timu sasa.
Ya timu hapana, sikutani nao moja kwa moja teams.
Lakini na hizo pia, yani rushwa inaweza ikawa inataka kutokea upande huo kwamba bwana kanda mbili wanataka kushinda huu mchezo, tuanze na coordinator.
Hawawezi. Au haijawahi kutokea. Ya haijawahi kutokea. Mimi nasimamia hizi dabi zote za kwetu hapo mwaka kama 4 5. Nimekuwa coordinator. Na ratibu yote, lakini weza mimi nafanya nao kazi vizuri timu zote mbili, wezi amini. Kwa hiyo kama wadha wana vurugu zingine nyuma pazia hazijawahi kupita mikononi mwangu, lakini tunaheshimiana sana yani. Nikiwaambia bana kesho kikao saa 4, watajipanga watakuja saa 4. Naomba pale na watu wawili wanatekeleza. Kwa hiyo sijai kuona mtu anajaribu kunishawishi au kunirubuni kwa namna moja yoyote ile. Hapana, haijawahi kutokezea.
Okay.
Yes.
Mwanzo ulisema kwamba wewe umepata bahati ya kuwa coordinator moja kwa moja baada ya watu wa CAF kuona uwezo wako hapa nyumbani.
Ndio.
Lakini nataka tuanze kuzungumza kwa mtu ambaye anataka kuwa kama wewe, ambaye anatutizama sasa hivi.
So
Bwana, mimi nataka nifanye kazi ambayo kaka Baraka anafanya. Anaanzia wapi?
kwanza ni passion ya football. Coordinator ni mtu yote ambaye kwanza ana ile passion ya football, kwa sababu unajua licha ya kuifanya kama kazi, mimi na enjoy. Yaani mimi kusimamia football na enjoy kwa sababu maisha yangu yamekuwa ni mpira. Kilala ukiamka, yani muda wote nafanya football. Kwa hiyo sioni mateso. Na kama ambavyo tuliongea mwanzo, kwenye mafanikio yoyote, kwenye njia yoyote, lazima ukubali kupigika, kutumika ili uweze kufika pale ambapo unapata. Kwa hiyo usipoifanya kama kazi, utaenjoy. Lakini ukisema kwamba mimi bana kwa sababu nimefanya lazima nilipwe leo, kesho nikienda lazima nilipwe kesho hiyo hiyo, usipolipwa siku moja ya pili utaona mbona kama hela inachelewa, unaweza ukaacha. Kwa cha kwanza ni passion ya football, lakini pili ambao wanakutambulisha sasa kutoka kwako ni sehemu ambayo unatokea. Dar es Salaam hapa tuna FA za mikoa mitano ya kisoka: Kigamboni, Ilala, Kinondoni, Temeke na Ubungo. Kwa ile mikoa inaita watu wao. Bana sisi wilayani tunao watu ofisini wanatusaidia sana kwenye kazi za mpira. Kwa hiyo tunaomba waje wapate seminar au wahudhurie workshop ya coordinator. Mikoani pia wanafanya hivyo hivyo. Kwa hiyo hilo ndo la kwanza ambapo jinsi tunaweza kuwapata. Kwa hiyo tunakuwa na seminar. Seminar inakuwa imejaa nondo nyingi kabisa pale. Watu wanapiga seminar siku nzima, wakimaliza tunafanya na practical, hata zile bendera. Unajua mtu anaweza kaona kazi nyepesi tu ile. Unaona bendera zimeingia na watoto.
Ndiyo.
Ya, lakini sio siri. Yaani kama hujafanyia mazoezi, unaweza kama usiingie na zile bendera na watoto. Kwa yale yote sasa tunapokuwa na darasa watu wanapata elimu ya kuyajua yale.
Zile za watoto wanne huku ya federation labda ya timu nini.
One yes. Yes, au zile kubwa za kafu na nini, yes.
Yeah, fair play.
Yes. Kwa hiyo yote ni mazoezi mnafanya na mna train, kwa sababu lazima wafundishe watu njia zote. Uwanja wa Taifa timu zinatoka vyumbani chini ya jukwaa kuu moja kwa moja. Kwa inawezekana ukakalili jinsi ya kutoka hapa. Lakini ukaenda uwanja mwingine jinsi ya kutoka ikawa ni tofauti.
Mtihani.
Mimi baada ile tournament ya kafu mechi ya kwanza nikarudishwa Egypt. Uwanja nilopelekwa hapa kuingilia ni kusini. Mtihani shehe.
Kivipi?
Watoto wanaingia nao vipi na bendera? Kwa sababu zile bendera lazima zinapoingia zisomeke. Na mwisho wa siku lazima watani waangalie jukwaa kuu. Kwa hiyo akili lazima ikuchemke. Ukiuliza wenyeji wanaongea Kiarabu sasa ndio pale wenye changamoto sasa. Kwa hiyo ninasema kwa sababu una passion huchoki. Bidi unaingia YouTube unaangalia mechi ambazo zishachezwa pale watu waliingiaje.
Kwa hiyo nasema unajiongeza sasa.
Yeah.
Nikaangalia game za kwanza AFCON pale zimechezwaje uwanja ule Wasue, ni uwanja unaitwa Alexandria. Nikaangalia game ya pili, ya tatu, nikapata idea. Na katika kitu ambacho CAF anakithamini kwenye mpira ni ile tukio la kutoka ndani ya vyumba kuingia ndani ya uwanja, kusalimiana na kupiga picha. Ile tukio ukikosea bana, wewe wenyewe wakufukuzi. Ila kila mkeka ukitoka unakuwa haumo. Sio kama umeelewa hapo.
Nimekuelewa vizuri.
Kwamba kila kiteua watu wewe haumo. Huwezi ukawauliza mbona hawajakuteua kwa sababu watu wapo ni wengi.
Ushawahi kufanya finali?
Finali nimefanya za mashindano tofauti. Nimefanya finali mwezi huu Septemba, nimefanya finali under 17 ilikuwa Ethiopia. Nilifanya finali ya under 17 nyingine ilikuwa Rwanda mwaka 2020. Nimefanya nusu finali ya under 20 ilikuwa Karatu Arusha 2020. Champions League nimeishia group stage, lakini Confederation nimefanya robo finali tatu.
Mwaka huu mwanzoni, I think mwanzoni, yeah.
Ndio.
Tulikutana Zanzibar kwenye mechi ya pili ya Cameroon na Tanzania under 17.
Sahihi. Tanzania. Ndio.
Ndio ilikuwa mechi ambayo sisi inatupeleka kwenye kombe la dunia la wasichana.
Ya dunia ndio. La wanawake under 17 sahihi.
Kulikuwa kuna utata ile siku. Mechi ilikuwa I think inatakiwa ianze saa 10.
Saa 10 kamili.
Sijui ilianza saa 12, sijui saa 1.
11 kama na nusu kwenda 12.
It was bad.
Chelewa ya delay.
What happened that day? Na ukikutana na utata kama ule sasa, nani bosi pale?
Ya, kwanza katika mechi bosi ni kamishna. Mechi kamishna akiwepo ndio bosi. Ila yeye ni bosi kwa maana ya msimamizi wa shughuli. Ikitokea mechi kuna kamishna na general coordinator, kwamba inatakiwa organization zote anafanya general coordinator. Kwa kamishna yeye ni msimamizi kuona hichi kimekwenda, kwa sababu kamishna pia anamtolea ripoti coordinator jinsi alivyofanya kazi.
Ndiyo.
Sasa hizi mechi za knockout au niseme mashindano mengi haya ya kwetu, haya ninasema ya wanawake ya qualifier hayana macoordinator. Kwa hiyo coordinator anakuwa ni local, kwamba unamsaidia yule kamishna kufanya kazi zake ziweze kufanikiwa. Japo huripoti kwa maana ya mamlaka kwamba CAF wenye mashindano huripoti kwao, lakini unamsaidia yule aliyekuja mgeni kuona mambo yanakwenda vizuri na mchezo unafanyika. Sheria za mpira zinasema mchezaji na technical lazima wafanye vipimo.
Kwenye kipindi hiki.
COVID, huu mwaka wa tatu tunaenda. Yes. Kwa unaona hivyo vitu kwao walikuwa frustrated sana. Na ndio vilipelekea kudelay. Kwa sababu walikuwa hawakubaliani na kile ambacho wanakiona au wameambiwa. Na CAF anakuwa na daktari wake wa CAF anasimamia mechi, amemtuma, ana kamishna. Kwa ile mechi ya Zanzibar anasema kamishna alikuwa ni mkalimu sana yani. Yule mama Mzimbabwe.
Yeah, namkumbuka kwa amevaa white.
Yeah. Yes, alikuwa mkalimu kwa sababu timu kama haitaki kwenda uwanjani, unafuata taratibu. Lakini akasema hapana, twende kwa Bembezi waje kucheza. Kwa ndo ambacho kilidileisha hiyo kwamba inabidi tutoke tena pale Amani twende mpaka kule panaitwaje kule, unapita Vede mbele kule kabisa kule Ngalawa. Ndio kwenda kuongea nao, ndio wanakubali wanakuja. Lakini kwenye mpira watu kufrustrate watu ni kitu cha kawaida. Yaani anajua utaratibu ni A, lakini anaamua kukataa tu sio A. Ni kitu cha kawaida kabisa. Mimi nishaenda kwenye mechi mwaka jana Al Ahly na El Merreikh.
Noma hiyo.
Inapigwa hapo Cairo Stadium. Asikwambie mtu Arabu wenda wazimu na mpira. Kwa hiyo mechi nimepewa ni kubwa, yani sija kusimamia mechi kama ile. Kwa hiyo unafika zile siku zako 4 kabla, asikia kwanza ikapigwa testing na mbona na COVID.
Hawakutaki wale.
Aise, changanyikiwa kabisa. Kwa mpaka nimeenda kwenye kikao. Yaani hawa sasa nimekuja kufanya nini kama na COVID sisimamii mechi? Kwa hiyo nilimwambia jamaa kule bana, hawa wananiambia nimekutwa na COVID. Akaniambia, ah, okay. Kesho utafanya tena retest. Kesho yake akaibuka nikapiga mzigo fresh. Kosa akili kana niweza kwamba mtu anaweza kuumwa COVID masaa 24, 48 afu kesho yake. Lakini nikarudi tena nikajua, huu ni mpira. Labda kwa siku hiyo walikuwa wanahitaji maandalizi yao, wana shida zao wanataka kufanya, inatokezea. Kwa hiyo kwenye mechi za CAF kuambiwa mtu ana COVID ni vitu vya kawaida. Japo sasa hivi vimepungua. Wakati inaanza kabisa ilikuwa ni silaha timu nyingi.
Ndio.
Timu unaweza kukuta kwamba wakaambiwa hata wachezaji 12 huko wana COVID mpaka mechi zinakufa.
Tulifanyiwa Madagascar ile, unakumbuka?
Yes, timu yetu ya taifa.
Kama timu ya taifa.
Yes.
Yeah.
Tena wenzetu unaambiwa mna COVID na kuja hotelini ni wanajeshi na wanalinda na bunduki. Yaani washaambiwa kabisa chumba hichi anakaa fulani.
Samata.
Aisha anakaa chumba hichi. Kwa hiyo wale wanajeshi ndio wamekaa na bunduki zao pale wanasubiria wale, lakini kwa ni mipango tu, kwa sababu unaweza ukaona mbona baada ya mechi tena wakahangaika nao na watu wakaondoka. Kwa hiyo kwenye mpira hizo figisu, kwa maana watu kutafuta ushindi wana njia nyingi tofauti. Nchi zingine ukienda hata kwenda airport, kwenda tu hotelini unazungushwa kweli uchelewa kufika uwanjani. Ni mipango. Lakini sasa ndio nasema ukikasirika haraka kuna mawili, mnaweza mkapoteza na mkatoka mchezoni kabisa.
Yeah. Kuna nani pia kashwa Baraka ambayo najua unaijua ya kimpira kwamba sisi silaha yetu ni kuwategeshea wapinzani wetu mambo kwenye vyumba vyetu vile. Sijui vitu vya kuvuta, sijui mara ndumba, mara nini. Ule uwanja wako Baraka unaujua kuliko unavyojua nyumbani kwako. Ushawahi kusikia vitu kama hivyo na kuna ukweli wowote kwenye hizi taarifa?
Ya maneno yapo, huwezi kukataa maneno. Maneno yanaongelewa na ili udhibitishe jambo lazima umelishuhudia. Mimi binafsi sijawahi kushuhudia, ila maneno yanasemwa sana tu, maneno yapo. Mpira unaandaliwa. Ingekuwa na loga watu wanapata ushindi, basi wachezaji wangekuwa wafanya hata mazoezi, wanaenda uwanjani wanachukua point 3 wanaondoka. Kwanza ni kuwekeza, lakini watu wanatafuta riziki. Kwa kwenye riziki huyu atakwambia anafanya hichi, huyu atakwambia anafanya hichi. Haya, wewe Salama unaenda kucheza mechi Tanga, unaambiwa ili kucheza uwanja Mkwakwani usivuke reli.
Unaendaje pale?
Tanga uende kwa meli, uende kwa ndege, uende kwa basi, lazima utavuka reli. Au ukipewa masharti usivuke reli, unachezaje hiyo mechi? Kwa hiyo kuna watu wanatikiswa, ukishavuka unaambiwa sio umekosea. Mtu ashatengeneza mazingira yake ya kupata riziki. Lakini ule uwanja labda niseme tu mimi kidogo unahitaji marekebisho pia. Unajua uwanja wetu toka umezinduliwa 2009, 2008 kwenda 2009. Una miaka zaidi ya 10 na sasa hivi. Kwa hiyo hauwezi kuwa kama vile ulivyokuwa mpya mwanzoni. Kuna vitu fulani unatakiwa angalau nadhani vibadilishe, yani yeah.
Vibadilishwe. Vyoo Baraka.
Kwa hiyo sasa hivyo vitu ndo maana.
Ni shida sana.
Kwa hiyo mfano let's say mtu akienda kaingia dressing room akikuta iko vile, anaweza kafikiria tayari kuna kitu tofauti. Lakini kwa maana mimi sijawahi kuona na mpira huu mpira sasa ni sayansi. Mtu anajua kabisa sasa huyu amecheza dakika 90, speed yake leo ilikuwa ni 7, kawaida yake ni 9. Huyu ana shida. Watu wanafungwa mashine wanacheza GPS zile, wana calculate na kila kitu. Kwa hiyo ni maandalizi. Sasa mengine nasema tu ndio vile mapungufu madogo madogo kwamba ukiona uwanja pale umechoka, labda carpet la chini kidogo pale limepauka pauka, unaanza kusema uwanja haufai. Lakini tuna uwanja bora sana Afrika Mashariki na Kati mpaka sasa. Hakuna uwanja unatushikia. Kwa hiyo ni ukarabati mdogo mdogo tu ambavyo ni vitu ambavyo vinawezekanika. Lakini nasema kama imani hiyo ipo, basi labda ziko nje, kwa sababu sisi hatujawahi kushiriki. Mimi mwenyewe binafsi sijawahi kushiriki kuona namna moja yote ile inafanyika. Na ndio maana nasema uwanja ule mtu timu yote inapata matokeo. Hata timu za ligi kuu zinaenjoy kucheza uwanja wa Taifa. Kufungwa ni matokeo. Lakini sehemu ambapo comfortable kucheza na ule uwanja na kila kitu. Kwa hiyo kwangu mimi pale ni marekebisho tu madogo madogo, uko dressing room, washing room labda, uko VIP stand na kadhalika, lakini sijai kushuhudia au kuona moja kwa moja hayo yanayosemwa pembeni kwamba uwanja ule watu wanautumia sana kwa ajili ya kufanya mambo yao. Hakuna.
Okay. Kabla haujaondoka itakuwa sio jambo la busara kama sitakuuliza kuhusu uongozi wa taasisi ambayo unafanyia kazi. Kwa kipindi ambacho Kiria amekuwa rais wa federation, kuna mafanikio mengi sana mazuri yamejitokeza, especially kwa timu zetu za vijana na wanawake.
Ndio. Ndio.
Najua wewe pia katika career yako kwenye kipindi hiki ndo ambacho umeweza kufanya mambo mengi makubwa. Unadhani yeye ni bora zaidi ya wote ambao wamepita? Na kwa jinsi ambavyo unakaa naye unamuona, unadhani kama taifa tumejipatia mtu ambaye anatupeleka sehemu nzuri?
Yes, mimi niseme ni mtu sahihi. Ni mtu sahihi kwa sababu mafanikio yanakuja kwa watu kufanya kazi. Na yeye kama msimamizi wa taasisi au kiongozi mkuu wa taasisi, tunafanya katika mlengo wa mtazamo wake, kwamba alikuwa na mtazamo wake akiwa rais wa TFF. Alishaikuelezea, alikuwa na manifest yake ya first 11 yake. Kwa hiyo sisi watendaji au waajiriwa tunafanya kazi katika ule mtazamo wake. Kwa hiyo tuseme kweli, sisi tumeshiriki AFCON Under 20 ni wakati wa utawala wake. Ifanyika Mauritania mwaka jana. Tumekwenda AFCON ni wakati wa utawala wake. Tumekwenda World Cup Kwa hiyo unaweza kuona kwamba mafanikio yamekuwa ni mengi, lakini yamekuwa ni mengi watu wanafanya kazi. Ya, amefanya kazi kwa sababu ikiacha Rais Karia na uongozi wake, maana wa Excom member wake, lakini katibu mkuu ni mtu ambaye Wilfred Kidao ameuishi mpira, ameucheza mpira. Kwa hiyo ana ile test, anajua kwamba anahitaji kitu gani kufanya, ipite wapi. Maboresho pia yamefanyika, ndio maana labda tunaona mafanikio yanakuwa ni mengi kwa sababu pia vijana ni wengi wanafanya kazi. Kwa kama ni shahidi miaka nyuma, unajua kabisa ikitajwa Fati unajua wanapatikana watu namna gani. Lakini sasa pale utaona vijana miaka 25, 30, 35, 40 na wachache ambao wapo viongozi ambao wanaongoza hawa vijana wengine. Kwa hiyo mabadiliko kwanza ya vijana wanafanya sana kazi yamekuwepo, lakini uwekezaji pia umefanyika na mashindano yamekuwa mengi. Kwa hiyo uongozi huu umerudisha shughuli za mpira kufanyika. Yaani ukienda wilayani watu wako busy na shughuli za mpira mikoani, na sisi taifa pia tumekuwa hivyo. Lakini hata sasa timu ikipangwa kucheza na Tanzania pia nafikiria. Yaani iwe home iwe away. Ya mimi last weekend tulikuwa Nigeria. Mpaka half time Nigeria bila bila na sisi hawaamini. Yaani uwanja unapiga kelele. Yaani wanaona kama vile hawastahili wao kuwa sare na Tanzania mpaka half time. Miaka nyuma tunajua.
Nyingi sana.
Kwa hiyo mabadiliko haya yamepelekea pia watu kujiamini, lakini exposure pia. Yaani mpira sasa unachezwa ndani ya uwanja. Kwa kama mnajiandaa vizuri mtafungwa pale ndani ya uwanja. Kwa hiyo niseme uwekezaji umekuwa ni mkubwa kwa maana ya usimamizi wa yale ambayo anaona rais na watendaji wanaendelea kuyasimamia. Ndio maana naona tunasogea. Kwa hiyo kwangu mimi nimeanza kupenda mpira muda mrefu kidogo, lakini nimeona viongozi waliopita hivi karibuni namuona yeye amekuwa akifanya zaidi, kwa sababu na imani alipo yeye ni msingi ambao walikuta walianzisha wengine, lakini yeye amefanya katika kiwango kikubwa sana, kwa sababu kwa kweli now we are proud. Huko CAF hapajai kuwa na Mtanzania wote anafanya kazi yoyote. Kwa hiyo hii CAF akisema kuna coordinator wawili watatu kutoka Tanzania ni katika kipindi chake ameweza kusababisha watu kupatikana na sio huko. Kwa hiyo position nyingi zimeendelea kuwa established. Unajua zamani kulikuwa unasikia hizo nafasi watu wa magharibi tuna kaskazini, lakini nao sisi tunao pia security officer wa CAF tunao, sijui coordinators tunao, referee assessors tunao. Kwa hiyo watu wamekuwa wengi pia wamepata nafasi za kushiriki, lakini hata hizo mashindano ya CAF tuna referees. Tuna referees wana beji za CAF sijui karibia 6, assistants na wenyewe. Kwa hiyo namba zinaongezeka, lakini kutokana na kwamba watu wanafanya kazi na hata wakubwa wao wanavyoona sehemu zingine huko wanaona watu wana deserve. Kwa hiyo kwangu mimi kazi kubwa imefanyika kwa kipindi hichi.
Nice.
Yes.
Asante Baraka sana kwa knowledge. Asante kwa kuja, asante kwa kulitangaza taifa letu kwa kivyako, kwa kufanya kazi nzuri kabisa ambayo haina kashfa, kwa sababu share ujue ukizingua wewe ndio tumezingua sisi. Si unajua?
Sahihi kabisa. Yeah.
So congratulations na tunakutakia kila la heri.
Asante na nashukuru sana. Nashukuru nafasi. Kwa hiyo umeongea neno moja hapo, sio kwamba lazima wote tuimbe. Yes, kwa hiyo kufanya tu kile ambacho unakiona kinastahili, unakipenda.
Ndio.
Moja la kwanza, kuwa na imani, nafasi kama ni hizo watu wanazipenda bado zipo zinapatikana, wanaweza kufanya. Kikubwa ni kupenda tu kile ambacho unakifanya.
Unakifanya.
Kwa hiyo nilikuwa natamani wenzangu wakati ule wanamuziki naona wamefika sehemu fulani, lakini naona na mimi nawashawishi watu wengine pia kufanya kitu fulani, kwa sababu inawezekana labda kwenye muziki labda sasa ningekuwa sijui nafanya nini, ningekuwa nishakata linki labda sijui kinachosonga.
Yeah. Kabisa. Pengine.
Yeah. Kwa hiyo nashukuru sana pia kwa kunipa nafasi hiyo ya, na imani Mungu ataendelea kutusimamia katika kile tunachokifanya.
Anytime. Amin. Amina sana.
Shukrani.
So kujitafuta inaruhusiwa kama ambavyo yeye alijitafuta. Alicheza mpira, akataka kuimba na washikaji zake wa Chamber Squad, baadaye akajifunza mambo ya IT na mwisho wa siku saizi ndo kama ulivyomsikia. So jitafute, afu mwisho wa siku ukae ukijua kwamba huku pia kuna nafasi. Namshukuru yeye kwa kuja kwa niaba ya kila mtu mundani. Asante kwa kutuangalia na kutusikiliza. Take care.
Vipo vya lawama sio shida, vipo vya kupoteza sio muda. Wenuka na ukimbize ndoto. Kupatia ina maana hukosei, kiburi kinafanya tujongei, tunaamka wapya kila day. Hey, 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 hey. Slow ila kufika unawahi, chozi unamfuta na cry, tukipenda na Mungu anafurahi. Yeah. Mi sihitaji kucomplain,